Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania la nunua chuo Dodoma. Shule za Kiadventista zafanya vyema katika mtihani wa darasa la saba. Bado. Katika habari za kimataifa, Konferensi Kuu ya Ulimwengu ya Kanisa la Adventista wa Sabato yatoa hati kuwatia moyo waumini katikati ya COVID-19. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kanisa la Ufunuo yafanya miradi kuinua kwaya. Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media SU. Kanisa la Adventista Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania limewaomba washiriki wa kanisa kuungana kwa pamoja katika ununuzi wa chuo kilichopo jijini Dodoma. Akitoa wito huo kwa washiriki wa kanisa, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Waramalikana amesema kanisa linafanya jambo hilo kwa kutambua wajibu wake kwa kutayarisha kanisa la kesho. Tupate taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato huhimiza ustawi wa jumla wa watu wake, holistic human development. Na moja ya maeneo ambalo kanisa la Waadventista wa Sabato huhimiza ni ukuaji wa kiakili, ukuaji kwa maana ya elimu, ukuaji wa kimwili kwa maana ya ustawi wa afya, ukuaji wa kiroho na kadhalika. Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania likifahamu wajibu wake wa sasa na kwa kanisa la baadaye, limeona moja ya wajibu mkubwa kutayarisha kanisa la kesho kwa maana ya kuwekeza kwa vijana. Kanisa la Waadventista Sabato linawekeza kwa vijana kwa njia ya kuwapatia elimu sahihi inayoweza kuwasaidia katika kuishi maisha katika ulimwengu huu, baadaye katika ulimwengu ujao. Kanisa la Union ya Kusini mwa Tanzania linazo shule za sekondari 4, shule za msingi 9 na shule za awali 8, ikiwa inafanya jumla ya shule 21. Hii ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa kanisa hili. Kanisa katika Union ya Kusini mwa Tanzania halina university, halina chuo wala chuo kikuu. Na kwa hiyo basi ni hitaji kubwa sana. Tangu Union ilipoanza, tulianza mchakato wa kuwa na university, chuo kikuu cha Tanzania, lakini kwa sababu ya hali ya mwenendo wa kiuchumi na kwa kushauriana na kanisa na ngazi zote hata katika division, tumeona ya kwamba kwa sasa hatuwezi kama ofisi za Union kusimama na university. Lakini katikati ya hali hiyo, fursa ya pekee imetokea katika mji wa Dodoma, kilomita takriban 13 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, eneo la Nala, njia kando ya barabara kuelekea Singida, ndipo mtu mmoja alipoonekana anauza chuo cha kati, yani college. Na chuo hicho ni chuo kinachotoa mafunzo ya ustadi, mafunzo ya vitendo, mafunzo ya kuwapa vijana stadi za kazi. Huku tukitambua ya kwamba Union kwa sasa haiwezi kujipiga kifua mbele kuchukua kitu hicho kukinunua. Wadau wa kanisa kwa maana ya washiriki wamekuja na konsani pana na kubwa ya kuona hitaji ya kuwa na hicho chuo cha kati ili kupata kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo kamati ilipokaa na kuliangalia, iliona ya kwamba hitaji hilo ni la muhimu, na hivyo ikapitisha na kuunda kamati ya washiriki wa kanisa ambao wamejitolea kwa moyo wa hiari kwamba wahamasishane na washiriki wenzao walio na moyo wa kupenda katika union hii, Ili chuo hicho tuweze kukinunua, taratibu zote za kisheria zimefuatwa, kila hatua, kamati za uthamini, kamati zote zimetengenezwa, uthamini umetengenezwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Na kwa hiyo wamekuja na wazo ya kwamba tuende kwa makanisa yetu kuwaomba washiriki wa kanisa kwa moyo wa hiari, wale walio tayari na kwa moyo wa kupenda, tuweze kukichukua chuo hicho. Chuo hicho kitatoa mafunzo ya kati, yani astashahada na stashahada, yani certificate pamoja na diploma, na kimejikita kutoa mafunzo stadi kwa vijana wetu ili wakihitimu watoke na maarifa ya kujiajiri wenyewe na wakati fulani wapate fursa ya kuajiriwa katika taifa lao la Tanzania, hasa katika mkitadha wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nasimama kama kiongozi wa kanisa kuwashukuru kwanza washiriki ambao wamejitoa kulivalia njuga jambo hili. Kamati maalum ya washiriki ikiwa chini ya mshiriki mwenzao Elias Kiguha kama mwenyekiti wa kamati, wanakwenda kwenye makanisa mbalimbali na kwa watu binafsi. Ninaomba ya kwamba kamati hii itakapofika kwenye makanisa yenu, wachungaji, wazee wa kanisa na washiriki wakuu wa field na conference, ipeni ushirikiano. Makusudi ya kampeni hii ni kupata kitu ambacho kitawasaidia vijana leo na kesho. Kumbuka, unapowekeza kwa vijana, unawekeza kwa ajili ya kanisa leo na kesho. Mungu akubariki wewe mshiriki unayewiwa kwa moyo wako wa hiari na moyo wako wa kupenda, waweza kushirikiana na kamati hii ambayo imejitolea pia kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda ili tuweze kununua chuo hicho. Maelezo mengi zaidi utayapata kutoka kwa wadau, kamati ambayo itafika kwenye makanisa na makanisa na kwa watu binafsi, kuwapa hasa mchakato mzima na jinsi jambo lilivyofanyika. Sisi kama union, ofisi za union, hatuna uwezo kwa sasa kama ofisi ya union wa kuweza kuchukua chuo hicho, lakini tunakuja kwako sasa, mshiriki wa kanisa, kwa moyo wa kupenda tuwajengee vijana wetu chuo kitakachowapa stadi za kazi ziwasaidie kujiajiri wenyewe na zisaidie kupata fursa ya kuajiriwa katika Tanzania ya viwanda. Mungu akubariki. Wajibu wa kanisa ni kusaidia watu wake leo na kesho. Mungu akubariki unapojitoa kwa moyo wa hiari kusaidia mchakato huu. Mungu awe pamoja nawe, atakubariki. Wale wote waliojitoa kwa ajili ya Mungu, Bwana hakuwaacha, aliwabariki. Mshiriki wa kanisa, narudia, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, shirikiana na washiriki wenzako kuhakikisha ya kwamba chuo hiki kimekuwa mali ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki.
Naye mkurugenzi wa idara ya elimu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mwalimu Devota Shimbe, ameeleza kuwa chuo hicho kinatarajiwa kuanza kutoa masomo yake mapema mwaka 2022 ambapo kozi mbalimbali za ngazi ya cheti zitatolewa.
Union yetu ya Kusini mwa Tanzania ina mpango mzuri wa kuweza kuanzisha chuo cha kati katika eneo linaitwa Nala hapa mjini Dodoma. Na hivyo, ewe mshiriki, ewe ndugu, rafiki mwenye mapenzi mema kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu, na kualika uungane nasi katika mchakato huu mkubwa wa kuchangia kimawazo, kifedha, katika hali zote, ili kuhakikisha kwamba mpango huu utakaposikika makanisani kwenu, utakapoona matangazo katika kiambaza chako cha televisheni, kiambaza chako au televisheni yako, au utakapoona tangazo kwenye grupu la WhatsApp likiongelea chuo cha kanisa cha Union ya Kusini mwa Tanzania, usisite kunyoosha mkono wako kuweza kuungana nasi. Chuo hiki kipo kwa ajili yako wewe, lakini pia kwa ajili ya mtoto wako, rafiki yako, jirani yako na mshiriki mwenzako. Kichuo hiki kinatarajiwa kuanzishwa mwakani hapa katika jiji la Dodoma, kikiwa kimejikita katika kutoa kozi mbalimbali au masomo mbalimbali katika ngazi ya cheti na diploma. Na hivyo kundi hili la watu ambao wanahitaji elimu hii ya cheti na diploma ni kundi kubwa sana ambalo wengi wako mtaani ambao wamemaliza form 4 au kidato cha 4 na kukaa huko, Lakini pia wengine ambao hawajafika hata kidato cha 4, kuna kozi maalum zitakazotolewa kwa njia ya mafunzo ya VETA. Na hivyo katika mianzo hii tutaanza na kozi ambazo ni za muda mfupi, kozi za kompyuta za muda mfupi, kozi za ujasiriamali zinazotolewa na SIDO, kozi mbalimbali za ujasiriamali zinazofundishwa kule ambako wengine unatamani angalau ungepata, lakini zitakuwa zinapatikana katika chuo chetu cha kanisa. Na hivyo ungana nasi katika Union ya Kusini mwa Tanzania kuweza kupokea mbaraka mkubwa wa ununuzi wa chuo cha kanisa kinachomilikiwa na Union ya Kusini mwa Tanzania. Barua mbalimbali zimeshasambaa katika majimbo madogo na makubwa katika Union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Matangazo yamesikika katika makanisa yote yanahusiana na ununuzi wa chuo katika Union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Mpendwa rafiki unayetutazama na kutusikiliza, karibu ukiamini kwamba kupitia shilingi 1000 yako, shilingi 2000 yako, 10,000 yako, milioni yako, milioni 5 zako, zote zitakusanywa kwa pamoja na tutapata chuo hiki ambacho kimekuja kwetu kama mbaraka katika mazingira ambayo hatukutegemea. Na hivyo ungana nasi kuweza kufanikisha mpango huu wa uchangiaji wa chuo. Lakini chuo hiki kipo, kina madarasa yapatayo 8 ambayo yana viti tayari na meza. Utaangalia katika klipu mbalimbali katika vyanzo mbalimbali vya mawasiliano, lakini madarasa na meza vipo. Kuna mradi wa maji tayari, kisima cha maji ambayo ni maji yanayosambaa chuo kizima, kuna umeme, kuna majengo matatu makubwa, kuna vyumba vya mikutano, lakini kuna ofisi zipatazo 7, vyoo vya jinsia zote, viwanja vya michezo na huduma za umeme ambazo tayari ukifika tu pale chuo hicho kinaweza kikatumika. Ni maeneo mazuri ambayo yapo mjini, ni kilomita 8 tu kutoka Dodoma mjini katika barabara ielekeayo Singida. Kwa hiyo sio mbali na mjini. Mikutano mbalimbali ya kanisa inaweza ikafanyika pale, lakini semina mbalimbali na training mbalimbali zinaweza zikafanyika pale ambazo zimekuwa zikifanyika katika vyuo vingine vya kuazima au vikifanyika katika makanisa. Lakini sasa tutapata chuo chetu ambacho kila mmoja wetu atawiwa kuweza kukithamini na kukitumia kama nyumbani kwao kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiroho. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kozi mbalimbali zitafundishwa, kozi za ujasiriamali za muda mfupi bila kujali kiwango chako cha elimu. Nia yetu ni kukutoa wewe hapo ulipo, kukupeleka katika hatua nyingine kupitia katika mikono yako mwenyewe ya uchangiaji wa chuo ambacho kitakuwa ni cha kwetu, na kozi zitatolewa za kompyuta, zitatolewa kozi za ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni katika hizi hatua za awali. Lakini baadaye kozi rasmi katika mfumo rasmi wa NACTE zitatolewa katika chuo hiki ambacho kitaanza kutolewa mwakani mwezi wa 9 wakati wa usajili wa kawaida wa vyuo vingine vilivyo chini ya NACTE. Kwa hivyo nakualika ujumuike nasi katika programu hii maalum ya uchangiaji ili tuweze kupata chuo cha kwetu katika Union ya Kusini mwa Tanzania.
Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Shule za kanisa zimeendelea kufanya vizuri katika kutoa elimu ya dunia, ambapo kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, shule ya Mbeya Adventisti iliyoko jimbo la Nyanda za Juu Kusini imefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7 na imekuwa ya pili kimkoa na kuwa ya 135 kati ya shule 11,909 za msingi nchini Tanzania. Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Shule za kanisa zimeendelea kufanya vizuri katika kutoa elimu ya kidunia, ambapo kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, shule ya msingi ya Mbeya Adventisti imefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7 kwa kuwa ya pili kimkoa na kuwa ya 135 kati ya shule 11,909 za msingi nchini Tanzania. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara ya elimu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mwalimu Devota Shimbe, amesema kuwa wanamshukuru Mungu kwa hatua hiyo na hivyo kutoa wito kwa wazazi kupeleka watoto wao katika shule za kanisa kwani zinafanya vizuri. Tupate taarifa zaidi.
Ninapenda kuongelea juu ya matokeo ya darasa la saba katika shule za kanisa. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu tena 2021 shule zetu za kanisa zimeonekana kuwa vinara katika matokeo ya darasa la saba. Shule zetu zote zimefanya vizuri zikitofautiana kulingana na idadi ya wanafunzi na ambayo inapelekea kuwa katika kundi la wanafunzi walio wengi au kundi la wanafunzi walio wachache. Lakini katika shule hizi za kanisa ufaulu umekuwa ni mzuri hasa katika masomo ya Kiingereza, sayansi na Kiswahili ukilinganisha na masomo ya uraia ambayo kwa baadhi wamefanya wastani. Na hivyo nawatia moyo wazazi na wapenzi wote ambao mnazipenda shule za kanisa, ikiwa mtoto wako anaweza akapata A zote katika masomo yote sita katika shule ya kanisa, itakuwa ni bora zaidi kuliko hizo hizo A akizipata katika shule ambako hawaitunzi Sabato na wameendelea kuwa wakivunja Sabato na maadili yanakuwa yakilegalega. Kwa hiyo kwa kuwa tu shule za kanisa zinafanya vizuri, jisikie amani kuweza kupokea huduma hiyo kupitia shule za kanisa na ukilinganisha na shule zingine ambazo zitakuwa zina udhaifu au upungufu wa maadili ya kiroho. Shule mojawapo ambayo imefanya vizuri sana katika Union yetu ya Kusini mwa Tanzania ni shule ambayo inaitwa ni Mbeya Adventist Pre and Primary School iliyoko kule eneo la Iganzo, Mbeya. Wao wameshika nafasi ya 135 kati ya shule 11,909 katika Tanzania nzima. Na hivyo ukiangalia ni shule ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 40, ni kama 50 na kitu hivi. Na hivyo wamefanya vizuri katika mtihani wao wa taifa, wameshika nafasi ya pili kimkoa, na hivyo wamekuwa ni watu ambao kwa kweli kanisa linajivunia. Tunawapongeza walimu, tunawapongeza uongozi wa conference hiyo kwa juhudi kubwa ambayo wameiweka katika ufaulu huo. Lakini shule zingine kama Agape, kuna shule kule Kongowe, kuna shule kama Temeke na zinginezo nyingi ambazo zinamilikiwa na kanisa letu hata katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania, zote zimeibuka kuonyesha ufaulu mkubwa ambao tunajivunia kama kanisa. Na hivyo tunawatia moyo washiriki, endeleeni kuzitegemeza, endeleeni kuziamini, pelekeni watoto wenu wakalelewe katika maadili na maonyo ya Bwana katika shule za kanisa. Tuendelee kuziombea. Ikiwa kuna changamoto, tuchukulie kule changamoto kama sehemu ya maisha kwa taasisi zetu na tuziombee na kuziweka mikononi mwa Mungu, naye hatatuacha. Bwana akubariki. Karibu katika shule za kanisa.
Na hivi sasa mtazamaji, tunajielekeza jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Tunaungana naye Hamisi Balozi akituletea taarifa juu ya shule hiyo kwa niaba yake mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Mchungaji Robert Uto.
Akizungumzia matokeo ya darasa la saba katika shule ya Mbeya Adventist Pre and Primary School, Mwalimu Brown Oswald Bukuku ambaye ni mkurugenzi wa idara ya elimu ndani ya jimbo hili amemshukuru Mungu kutokana na shule hiyo kushika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya pili kimkoa.
Naitwa Brown Oswald Bukuku, ni mkurugenzi wa elimu katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini la Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, lakini pia ni mwalimu mkuu katika shule ya Mbeya Adventist Pre and Primary School maarufu kama MAPS. Tunashukuru Mungu katika matokeo ya kitaifa ya mtihani wa darasa la saba kwa mwaka 2021, shule yetu imeshika nafasi ya kwanza kati ya shule 80 kiwilaya katika jiji la Mbeya, lakini pia imeshika nafasi ya pili kati ya shule 465 katika mkoa wa Mbeya zenye wanafunzi zaidi ya 40. Kitaifa imeshika nafasi ya 135 kati ya shule 11,909.
Aidha, Mwalimu Oswald Bukuku amewataka washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ndani ya jimbo hili kuhakikisha wanawaandikisha watoto wao katika shule za kanisa, kwani zinatoa malezi bora ya kimwili, kiroho na kijamii.
Wito wangu kwa washiriki wote na waumini wote, lakini pia kwa Watanzania wote, wawalete watoto katika shule yetu ya Mbeya Adventist Pre and Primary School, nasi tutawalea kiakili, kimwili na kiroho. Zaidi sana tutahakikisha wanafaulu mitihani yao na kuwa watumishi bora katika Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia tutahakikisha tunawaandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu wa mara ya pili. Zaidi ya hayo, ndugu mzazi, kumleta mtoto wako katika shule yetu utalipa ada kidogo kidogo, lakini pia ada zetu ni nafuu na hutajuta kumleta mtoto wako, maana tutahakikisha anafanya vizuri.
Mchungaji Zakaria Innocent Nyiriwa ni baba wa mwanafunzi aliyehitimu darasa la saba katika shule hii, naye anamtukuza Mungu kwa matokeo mazuri aliyopata mtoto wake kutoka katika shule hii.
Naitwa Zakaria Innocent Nyiliwa, ni mzazi wa Baraka Nyiliwa aliyehitimu darasa saba katika shule ya msingi MAPS. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya matokeo ya mwaka huu. Tunatoa sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amewezesha matokeo haya kuwa mazuri. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba tuwalete watoto katika shule ya kanisa. Hapo watajifunza malezi mazuri, watajifunza kumjua Mungu, lakini pia na taaluma ambayo wanajifunza hapa shuleni. Kwa hiyo leteni watoto wafundishwe, waelimishwe kiakili, kiroho, kimwili na kijamii pia.
Kwa majina naitwa Baraka Zakaria Nyiliwa, ni mhitimu wa shule ya Mati, na pia namshukuru Mungu kwa kuwa nimefaulu vizuri, na pia nawashukuru walimu wangu kwa kunifundisha vizuri, na nawashauri wazazi wengine walete watoto wao shuleni hapa ili wapate ufaulu mzuri na wapate elimu nzuri ya kimwili na kiroho na kiakili, na nakaribishana sana MAPS.
Now let us deal with the functions.
Ikiripoti kutokea katika shule hii ya Mbeya Adventist Pre and Primary School, shule iliyo chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, shule ambayo imeshika nafasi ya pili kimkoa na nafasi ya kwanza kiwilaya. Mimi ni Hamis Mohamed, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Hamisi Balozi kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Kila mwaka kanisa la Waadventista wa Sabato linaongeza wigo katika utumishi kwa kuwaweka kando watumishi wake ili kutumika katika kazi takatifu. Ungana nami katika makala fupi itakayotuonyesha tukio la kuwekewa mikono wachungaji 10 lililofanyika mapema mwisho wa mwezi wa 10 katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania.
Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa tena nafasi hii kusimama kwa ajili ya sehemu ya utambulisho, na nitatambulisha hapa jumla ya watu 20, na kwa sababu muda wetu sio rafiki kwa sababu ya huduma hii, nitakuwa naeleza maelezo machache kadiri iwezekanavyo. Isipokuwa katika maeneo mengine huenda nikaeleza sana, lakini ni hapa na pale. Na kila nitakayemtambulisha atakuja hapa mbele miongoni mwa wachungaji wa Taradhia pamoja na mke wake. Watajipanga hapa mbele mahali ambapo panaonekana na kila mmoja, ili waliopo waweze kuwaona. Sasa ninaanza na Mchungaji Peter John Chibago. Mchungaji Peter John Chibago pamoja na mke wake ndio hawa walio mbele yetu. Mchungaji Peter John Chibago alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili 1988 katika kijiji cha Mvumi Mission kule wilaya Kongwa, Dodoma, kutoka kwa mzee Henry Peter Chibago na Bi Debora Mgongole. Alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2003 katika kanisa la Bagamoyo. Kwa upande wa elimu, yeye ana shahada ya teolojia kutoka katika chuo kikuu cha Bugema ambayo ameipata mwaka 2020. Sina maana kwamba hajasoma shule zingine, nilishawaambia kwa sababu ya muda sitasoma mengine. Aliajiriwa kuwa mchungaji mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2014 na amefanya kazi katika maeneo mbalimbali, mtaa wa Mgeta kule Ifakara, mtaa wa Makabe Dar es Salaam, na hata sasa anafanya kazi katika mtaa wa Manzese katika mji wa Dar es Salaam. Amefanya mahubiri 32 na jumla ya watu waliobatizwa ni 204, na alifunga ndoa yake na Shoma Emmanuel Bulugu tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2013, na katika ndoa yao hata sasa au hadi sasa wamebarikiwa kuwa na watoto wawili, Christina na Christabella Peter Chibago. Historia fupi ya mke wake anayeitwa Shoma Emmanuel Bulugu. Alizaliwa tarehe 31 mwezi wa kwanza 1988. Kama ukiwa mwangalifu sana katika kuangalia, utagundua kwamba baada ya Shoma kuzaliwa, siku ya pili Peter alizaliwa. Kama ukiwa mwangalifu sana wa kusoma tarehe. Na alizaliwa katika wilaya ya Ilala kwa Dar es Salaam kutoka kwa Emmanuel Bulugu na Bi Christina Mako. Elimu yake ni ya chuo kikuu katika fani ya usimamizi wa fedha. Shahada yake ni ya uhasibu ambayo imeipata katika chuo cha IFM. Alibatizwa mwaka 1999 katika kanisa la Yombo, Dar es Salaam. Na kwa upande wa ajira amekuwa akiajiriwa katika maeneo mbalimbali katika kampuni ya DHL, kampuni ya usafirishaji. Alishafanya kazi pia katika kampuni inayoitwa Royal Mushi Hotel katika nafasi ya uhasibu, na kuanzia 2012 mpaka sasa anafanya kazi katika kampuni ya Alliance Insurance Corporation Limited katika nafasi ya uhasibu ambayo iko katika jiji la Dar es Salaam, na Mungu awabariki sana. Mchungaji Chibago anapoondoka namuomba aje hapa Mchungaji Makoko Simon Golita. Makoko Simon Golita pamoja na mke wake waweze kufika hapa ili tutoe utambulisho mfupi.
Mchungaji Makoko Simon Golita alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 1988 katika kijiji cha Bukima, Musoma, ni kule Majita. Yeye alizaliwa kwa baba Respicius Bahati Makoko na Bi Kezia Makoko. Alibatizwa tarehe 8 mwezi wa 11 2003 katika kanisa la shule ya sekondari Ikizu, na elimu yake ana shahada ya kwanza ya elimu, ni mwalimu, aliyoipata katika chuo cha Stella Maris Mtwara University College mwaka 2013, lakini pia ana shahada ya kwanza ya teolojia ambayo amehitimu katika chuo kikuu cha Bugema mwaka 2019. Katika ajira, mchungaji huyu aliajiriwa kanisani tarehe 1 mwezi wa kwanza 2014 na amefanya kazi akiwa kwanza mchungaji wa shule ya Agape Adventist Pre and Primary School, na baadaye amekuwa mchungaji wa mtaa wa Morogoro, mahali ambapo anafanya kazi hata sasa. Amehubiri mahubiri 4 na waliobatizwa ni watu 64. Ndoa yake aliifunga na Agnes John Mtokambali mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 2016 na
Msije mkatembea kwa kujisahau. Na mimi ninawaombea mkasimame imara kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Basi Mungu, wachungaji mnaoenda tuwawekea mikono sasa hivi, Mungu amewaita mkatekeleze yafuatayo. Nimekaa nanyi, tumekaa naye kwa mingi. Moja, muzingatie ukuaji binafsi wa kiroho ambao unahusisha usomaji wa neno la Mungu, yani maandiko matakatifu, Biblia na roho ya unabii, pamoja na vitabu vilivyokubaliwa na kanisa hili, ili mzidi kuwa wachungaji wa kiroho waweza kuwalisha watu. Ukawa mhubiri mzuri, kumbe una sanaa tu ya kuongea, sio mtu wa kiroho. Kiroho ni mkavu, ni debe lilialo. Umefundishwa homiletics, namna ya kupresenti ujumbe, lakini ule ujumbe hauna kina kwenye roho kubadilisha maisha yako. Mumeitwa na Mungu. Wachungaji mnaoenda kuwekwa mikono leo na tuliowekwa mikono ya zamani, na wakumbusha na wengine kuzingatia ukuaji wa kiroho. Amuka na neno la Mungu, lala na neno la Mungu. Muulize Mungu kupitia Biblia, roho ya unabii, jambo hili linasemaje? Na ulisaidie kanisa kwenda hivyo. Jambo la pili, kuishi mtindo wa maisha unaostahili. Wachungaji lazima tuoneshe kwa mfano, kwa mavazi, kwa maneno, kwa mwenendo, kwa kila aina ya kwamba sisi ni wachungaji. Ndo natoa wito kwa wachungaji wote tulioko hapa, lazima mienendo yetu, kuvaa kwetu, kuzungumza kwetu, ma communication zetu, kila jambo letu lioneshe ya kwamba sisi ni wachungaji wa kanisa la Wasabato. Na wake zetu wamesoma, wengine ni mainjinia, wengine ni walimu, wengine ni wajasiriamali. Hakuna namna, lazima uonekane Msabato. Mtu anayenisikia aseme amina. Lazima muonekane Msabato. Niko na
11, tutaheshimu utu wa kila mtu bila kupendelea au kubagua. 12 na mwisho, tutawapenda wale tunaowahudumia na tunajitoa kuwasaidia wakue kiroho. Mungu tusaidie.
leo katika nyakati za siku za mwisho, wewe uliyeita wavuvi wa Galilaya ungali unaita watu. Leo kuna watu 10 vijana ambao wamesikia sauti yao, wengine wakiwa walimu, wengine wakiwa engineer, wengine wakiwa na background mbalimbali. Ndivyo ulivyoita. Ulimuita Peter akiwa mvuvi, Mathayo akiwa mtoza ushuru, Isaya, Amos akiwa mkulima, Elisha akiwa mkulima na mfugaji. Leo na hawa umeita kwa mamlaka, nao wameisikia sauti yako. Nasi kama watumishi wako tunathibitisha sasa kuitika kwao kwa kuweka mikono yao yetu juu yao. O Mungu wa mbinguni, kitendo hiki sio maonesho, Ni tendo takatifu. Mikono yetu ni mikono ya binadamu, lakini iliyotiwa uwezo na uwezo mkuu, uwezo kutoka mbinguni. Ninaomba ya kwamba katika mkono wa kila mchungaji weka mkono wako Yesu. Baba, ninakuomba kama kuna mmoja aliyekuwa na mashaka kwamba atakuwa mchungaji au la, kwa mikono hii tangu sasa akate shauri isiyo na mashaka, na ya kwamba yeye amekuwa mchungaji na huduma yake sio kwa ajili ya kingine, ni kwa ajili ya kanisa na ufalme wa mbinguni. Msamehe kila mmoja. Lakini kando yao kuna wenzi wao. Akina mama hawa ni sawa na akina mama wengine, lakini kwa mikono ya waume zao nao wakapate nguvu, wakawe washauri walio bora. Jaza busara kwenye midomo yao, jaza hekima wanapokaa katikati ya makundi wanayoyahudumia, ili yaseme kuna mama mchungaji katikati yetu. Baba, sasa twawaweka kwako, tangu leo ni wako, ni vyombo vyako, ni vidhaifu, vingine huenda ni vya udongo na miti, lakini wewe unavitumia hivyo kufanya maajabu. Paulo ulimbadilisha akawa chombo chako. Peter ulimbadilisha akawa chombo chako. Wagonjwa wakapona, viwete wakatembea, kanisa likajengwa. Wapatie uwezo wa kichungaji, uwezo wa uongozi, mamlaka ya kichungaji tangu sasa na hata siku zote za huduma yao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Kiwaombea watu ambao hawajali huduma mnayowafanyia, bajeti finyu na ratiba iliyojaa misongo, wakati mnapotaka kupiga kelele za kutetea wakati waume zenu wakishambuliwa, na mnachoweza kukifanya ni kuuma midomo tu.
Karibuni katika furaha za wake wa wachungaji. Kuishi na watu ambao japo si wakamilifu wanakusudia kuwa Wakristo waliojiweka wakfu. Kuwa sehemu ya kazi ya waume zenu kwa hiari zenu. Kutoa injili kwa watu, kitu pekee ambacho chaweza kujibu mahitaji yao yote. Kujisikia kuwa mmefanya kitu katika kazi ambayo ni ya maana. Kuhitajiwa. Kufahamu kuwa kuishi ili kuhudumu, japo wakati mwingine kunakatisha tamaa, kunaleta kuridhika kukubwa katika maisha. Kujua kuwa washiriki wenu wanawapenda na wengi wanawaombea kila siku. Kugundua kuwa Yesu hatawaangusha kamwe na kwamba mnaweza kumtumaini. Kujua kuwa Mungu aliipanga siku ya leo kabla hujazaliwa. Hakuwaleta ili kuwaangusha, bali atawapatia kila kitu mnachokihitaji ili mfanye kila kitu anachotaka mkifanye. Tafadhali kumbukeni ya kwamba wenzenu wake wa wachungaji tunawaombea. Tunajitolea kuwapa msaada wa pekee. Karibuni sana.
Tuenzi wa wachungaji, msaada vitani, japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwainueni majemedari, wapigane vita hadi washinde, japo adui Japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwenzi wa wachungaji, msaada vitani, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Hata miba michungu ituchome kwa machozi na maumivu mengi, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Hata miba michungu ituchome kwa machozi na maumivu mengi, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu.
Jina langu naitwa Stella Baravuga, ni mratibu wa wake wa wachungaji wa Union hii ya Kusini mwa Tanzania. Union hii ina conference 3 na field 2. Katika majimbo hayo wapo wake wa wachungaji. Tunafanya mambo mengi kwa ajili ya Injili, lakini katika siku hii ya leo tunamshukuru Mungu sana kuongezewa wake wa wachungaji waliotengwa rasmi kwa ajili ya kazi. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo linatupa furaha mioyoni mwetu. Kwa sababu kusudi letu kubwa ni Injili, tunaona kwamba kazi ya Mungu itazidi kwenda kwa kasi. Tunawakaribisha na kuwapongeza kwa sababu kazi hii ni kazi njema sana. Tuna imani ya kwamba kuingia huku kazini pamoja na waume zao hawajapotea. Ni kazi njema yenye mibaraka mingi, na tunapoifanya tunafurahia na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Hivyo tunawatia moyo wanapoingia na kutengwa rasmi katika kazi kwamba watakutana na mambo mengi. Changamoto katika kazi hazikomi, watakutana nazo. Hivyo tunazidi kuwaomba kwamba wazidi kudumu katika maombi. Wanapokutana katika changamoto hizo, silaha yao kubwa sana ni maombi. Wawaombee waume zao, wajiombee wenyewe, wawaombee watoto na hata washiriki pia. Kwa kufanya hivyo, wataona jinsi nguvu kubwa itakapokuwa katika kazi. Katika siku hii ya leo tunawaambia kwamba tunawaombea sana. Hilo ndio kubwa na litawapa mafanikio makubwa sana kazini. Kuomba ushauri wasisite, lakini pia wajue ni namna gani wanapaswa kuenenda kama wake wa wachungaji. Mungu awabariki sana. Tunawaombea, tutazidi kuwaombea. Kazi hii ni njema na hawatajuta siku zote.
Hongereni sana watumishi, na sisi tunawatakia mema katika huduma hizo takatifu. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula bote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila Wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Ninawaombea mnaowekwa mikono na wachungaji wenzangu, Mungu awasimamishe msianguke kwa kuvunja amri ya Mungu. Kwa sababu ikitokea na ikadhibitika hivyo, basi ndiyo mwisho wa huduma ya kichungaji, na credential ya kichungaji unairudisha, na hakuna ugomvi, maana ni taratibu za kazi hii. Sababu ya tatu, kukiuka miko ya kazi ya kichungaji. Kuna miko, kila kazi ina code of ethics, miko ya kina. Wahasibu wana miko, madaktari wana miko, walimu wana miko, watu gani wana miko, kila watu. Tasnia na huduma ya kichungaji kuna miko. Na ninyi mtapewa hiyo code of ethics ambayo unaweza ukaondolewa uchungaji, lakini usiondolewe hata ushiriki, maana hapa umevunja miko ethics. Let's say mimi hapa ni mwenyekiti na ni mchungaji. Siku napata watu wanataka niwafungie ndoa kutoka sijui Temeke, kutoka Kurasini, kutoka wapi, wengine siwajui. Mwenyekiti, nataka kuoa, sisi na mwenzangu tumekupendekeza utufungie ndoa. Nina tarehe ngapi? Tarehe fulani. Mimi naangalia kalenda yako, oh, nitakuwepo. Nadhani ninaweza nikawepo. Mimi ndio naishi hapo. Lakini ndoa hiyo siwezi kwenda kuifunga mpaka nimepata mwaliko kupitia kanisa la ndoa hiyo, kupita conference husika. Na kwa hiyo nikipata mwaliko ndio najua ya kwamba hii ndoa iko namna gani. Sio juu yangu mimi mchungaji nisiye mtawala hapo kujua hii ndoa ina usawa au haina nini. Kanisa mahalia na conference mahali. Kwa hiyo ukiniita kukufungia ndoa, mimi nitasema hiyo tarehe niko tayari, tunaishia hapo. Ili niende kufunga lazima Mungwabi au Nziku, sio Nziku, nani yule Toto Kusaga sijui nani aseme mzee, kuna huduma huku, njoo ufunge ndoa. Sasa nikifunga hiyo, ninafunga kwa kufata utaratibu kwa kazi za kanisa na kazi za nini, za kichungaji. Lakini kuna mwingine anakupatana tu, unashtukia hivi, Pasa Mungwabi, ukishtukia niko tu hapa Msufini Jumapili moja, watu wana machi na mimi nipo. Huu mzee nawe kweli ni eneo lako. Halafu ile ndoa ikaje ikawa na matatizo, ninajibuje sasa? Kwa sababu anayeamua ndoa sio mfungaji, anayeamua uhalali wa ndoa ni kanisa kwamba hawa washiriki wetu wanastahili kuoa ama hawastahili kuoana. Wakishindwa kujua vizuri conference, basi wengine wote hawahusiki. Kwa hiyo nawaomba ninyi msije mkaenda na kihemuhemu hapa. Sasa mikono imechelewa, imepewa upako. Unakutana na mtu barabarani, ulisoma bwana, wamenifanyia figisu, nataka unibatize. Haya, twende. Hicho kitu kifahamika, huyu conference husika lazima ikae, ikuite, ikusaidie. Na ikionekana ni kwa bahati mbaya, ni katika ujinga umefanya, itakupa utaratibu wa onyo. Na kama ulifanya kwa makusudi, credential inarudi na wanaangalia kama unaweza ukaendelea kuwa na kazi ya uchungaji au hapana. Maana credential ikirudi, unaenda kufanya nini sasa?
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania la nunua chuo Dodoma. Shule za Kiadventista zafanya vyema katika mtihani wa darasa la 7. Bado. Katika habari za kimataifa, Konferensi Kuu ya Ulimwengu ya Kanisa la Adventista wa Sabato yatoa hati kuwatia moyo waumini katikati ya COVID-19. Katika habari za muziki na maburudisho, Kwaya ya Kanisa la Ufunuo yafanya miradi kuinua kwaya. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Waadventista wa Sabato Konferensi Kuu ya Ulimwengu limetoa hati yenye kuendelea kuwatia moyo waumini katikati ya janga hili la COVID-19 na kutoa ujumbe wa matumaini kwa watu wote kwamba kama kanisa litaendelea kumuinua Mungu na kutangaza ujumbe wa marejeo ya Yesu yaliyo karibu. Naam, hivi sasa tunaangazia habari za mziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakuletea kwaya ya Ufunuo kutoka kanisa la Kamala, jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, wakieleza kwaya hiyo inavyofanya kazi ya miradi mbalimbali ili kuhakikisha wanajinunulia vyombo vya muziki. Tunaungana na Mchungaji Harun Kikiwa aliyetutumia taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Enoch Reuben Bupamba. Mimi ni mwalimu wa kwaya hii ya Ufunuo, kanisa la Waadventista wa Sabato Kamalampaka, mtaa wa Inyonga, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, jimbo la Ziwa Tanganyika. Kwaya hii ilianza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2016 ikiwa jumla ya waimbaji 10 tu, wanawake 7 na wanaume 3. Na hivyo kwaya hii ilifanikiwa kufunga kumwomba Mungu asaidie ili waimbaji wawe wengi, na hivyo Mungu akasikia maombi yetu, na mpaka sasa kwaya hii ina jumla ya waimbaji 32, wanaume kwa wanawake. Kwaya hii inao mradi ambao utasaidia ununuzi wa vyombo. Mradi huu ni mradi wa kilimo na ambao umesababisha kupata Tanzania shilingi milioni 1 mpaka hivi sasa. Lakini kwaya hii pia inayo malengo ya kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji, na kwaya hii ni kwaya ya uinjilisti. Lakini pia natoa wito kwa watu wote ambao wanasikia sauti hii kwamba ikiwa mmoja au wawili watawiwa kwa ajili ya kusapoti hii kwaya, Mungu awasaidie ili kwamba waweze kuisapoti kwaya hii na hatimaye kaweze kufanikiwa kwa makusudi yao ya ununuzi wa vyombo, na hivyo jina la Bwana litabarikiwa zaidi na zaidi, na watu wengi wataokolewa kupitia sauti za waimbaji hawa.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake anaitwa Eliesa Kimweri, yeye akisema kelele nyingi na makelele Nasababisha kukosekana kwa amani nyumbani. Lakini Raymond Richard anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na hivyo basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Nimekuwa mlimani na Yesu Mwokozi wangu, na kwa macho ya imani nimemwona Bwana wangu. Yeye namtumaini amekuwa fungu langu. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani. Macho yangu ya kiroho Mungu ameyafumbua, kanijaza wa kiroho kwangu amejifunua, kanivisha lake joho nimeacha kuugua. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani. Uzoefu wa imani Mungu alonipatia umeikuza imani kunionesha njia. Nimeacha ya zamani mapya nayafurahia. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani.